Naam, vizuri sana. Sasa tuelekee kwenye ukanda wa Pwani ambapo zaidi ya wanafunzi 500 wa shule ya msingi ya Mwangani katika kaunti ya Kilifi wamelazimika kusomea kwenye mazingira duni kutokana na kudorora kwa miundo msingi. Madarasa yao yaliyojengwa kwa matope yako kwenye hatari ya kuporomoka kutokana na mvua nyingi inayoendelea kunyesha. Walimu na wazazi wa shule hiyo wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kushughulikia malalamishi yao na kuchukua hatua ya kujenga shule hiyo.
Madarasa yaliyojengwa kwa matope katika shule ya msingi ya Mwangani, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Madarasa ambayo kuta zake ni hafifu mno yanatumiwa na wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya sita. Shule hii ilizinduliwa mwaka 2014 na ni mambo machache tu yaliyobadilishwa hapa. Badala yake mambo yameenda mrama tangu siku hizo. Wanafunzi na walimu wa shule hiyo wanatumai kuwa hawataathiriwa na mabadiliko ya hali ya anga, huku wakiishi na hofu ya kuangukiwa na madarasa hayo pindi yatakapoporomoka. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Onesmus Abalone amesema wamekuwa wakitoa wito kwa viongozi, kampuni mbalimbali na wahisani kutoka eneo hilo kusaidia kufadhili ujenzi wa madarasa ya kisasa.
Tumewahi kuomba misaada katika washikadau wengine, lakini la kusikitisha mpaka sasa bado hatujafanikiwa kupata msaada.
Aliongeza kuwa shule hiyo haina sebule ya walimu kufanyia kazi wala afisi ya mwalimu mkuu, hali ambayo imewalazimu walimu kukaa chini ya miti. Aidha, paa za madarasa huvuja kila kunaponyesha.
Tuko na madarasa ambayo kwamba ukiangalia ni ya udongo. Ukiangalia baadhi ya madarasa kule juu pia ni kama yanavuja. Madarasa manne yamevunjika truss na ukiangalia ni kama yanaanguka.
Ukosefu wa usafi katika shule hiyo pia ni changamoto kubwa.
Vyoo vimefika mahali vimefanya cracks, vimefanya nyufa, na imefika mahali tumeona moja katika vyoo haviwezi kutumika tena kwa sababu vimefanya nyufa na vimeonyesha dalili ya kuanguka.
Madarasa mawili yanayotumiwa na wanafunzi wa shule za chekechea yaliyojengwa na serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na madarasa mawili ya shule ya sekondari ya msingi ndiyo majengo pekee ya kudumu katika taasisi hiyo. Wazazi na walimu wa shule hiyo wametoa wito kwa serikali kushughulikia hali hiyo haraka iwezekanavyo. Teresa Mutai nikiripotia Darubini.